Tuanzie hapa visiwani Zanzibar, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kutekeleza ibada tukufu ya swala kwa wakati wake. Wito huo umetolewa na Sheikh Yunus Dare wakati akizungumza na Waislamu katika ijtimai ya kitaifa iliyofanyika katika viunga vya Jumuiya Fisabilillahi Tabligh Markaz Mombasa, Zanzibar. Aidha, alim huyo amebainisha kuwa lengo kuu la kuletwa mwanadamu duniani ni kumwabudu Mola wake, hivyo amewasihi Waislamu kuyatumia maisha yao ya dunia katika kumtumikia Mola wao. Kwa upande wao, baadhi ya Waislamu waliohudhuria katika ijtimai hiyo wamewataka waumini kujitahidi kuhudhuria katika mikusanyiko ya kidini na kuufikisha ujumbe walioupata katika jamii zao.
Alhamdulillah, nipo hapa katika mkusanyiko wa Jitimai, na mkusanyiko huu kwa ajili ya fikra ya dini na jitimai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jitimai mpaka jitimai yake ya mwisho alifanya jitimai ya Hijatul Wada alifanya mkusanyiko, na baada ya jitimai yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizika akafanya, na makusudio zaidi haya ni kwa ajili ya fikra ya dini, kila moja imfike dini katika maisha yake, familia yake, majirani zake.
Kitendo tu kwanza cha Waislamu kukutana pamoja ni kitu ambacho hata Allah kakisisitiza, shikamaneni na kamba Allah wala tafarukiane. Kwa mashallah, tunapokusanya Waislamu kwa pamoja kama hivi, kubwa linalozungumzwa hapa, vipi manake dini itaingia katika maisha ya mtu mmoja mmoja, hatimaye iendelee kwa watu wa ulimwengu mzima.
Mufti Mkuu wa Tanzania Fadhilatu Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali ameondoka nchini kuelekea Rabat nchini Morocco. Akiwa nchini Morocco, Mufti Zuberi atahudhuria mkutano wa utangulizi wa viongozi wakuu wa Kiislamu kutoka nchi 32 wanaounda taasisi ya Mfalme Muhammad ya maulama wa bara la Afrika. Mufti pamoja na viongozi wakuu wenzake watahudhuria mkutano mkuu wa taasisi hiyo utakaofanyika Disemba 17 mjini Fez. Mufti Zuberi amefuatana na katibu wa Mufti Sheikh Musa Hemed, na siku ya Jumapili maafisa wengine waandamizi wa taasisi hiyo tawi la Tanzania wanatarajiwa kuondoka kuelekea mjini Fez nchini Morocco kuhudhuria mkutano huo wa siku mbili utakaoanza tarehe 17 hadi 18 mwaka huu. Wakati huo huo, mabalozi wa nchi za Misri, Saudi Arabia, Oman, Morocco, Umoja wa Falme za Kiarabu na Komoro wiki hii wametembelea na kukagua ujenzi wa msikiti mpya wa Mfalme Muhammad wa Sita wa Morocco unaojengwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu. Mufti amewataka mabalozi hao kuisaidia BAKWATA ili iendelee kuwatumikia vizuri Waislamu katika nyanja mbalimbali. Awali balozi wa Morocco nchini Tanzania alisema kuwa ujenzi wa msikiti huo umefikia asilimia 90 na kwamba utakamilika ifikapo mwezi Februari mwaka 2020. Na tukamilishe habari na matukio ya Kiislamu wiki hii Afrika Mashariki kwa kuelekea kule Nairobi nchini Kenya, ambako kamati ya msikiti wa Nyeri nchini humo inatarajiwa kufanya mkutano wa kutafuta wafadhili wa kusaidia ujenzi wa mradi wa wakfu wa uwezeshaji. Mwenyekiti wa kamati ya msikiti wa Nyeri Abubakar Khamis amesema mradi huo utahakikisha kuwa kamati hiyo inajitosheleza katika shughuli zake na kwamba mapato yatakayokusanywa kutoka kwenye vitengo vyake yatatumika kusaidia ustawi na mahitaji ya Waislamu eneo hilo. Amesema kuwa wakfu huo wa uwezeshaji unahitaji jumla ya shilingi milioni 55 za Kenya. Hafla hiyo itakayofanyika katika ukumbi wa jamii ya Malti Nairobi inatarajiwa kuhudhuriwa na waziri wa utalii Najib Balala ambaye ameahidi kuchangia fedha. Mradi huo wa uwezeshaji umezinduliwa mwezi Agosti mwaka huu katika mji wa Nyeri na unajumuisha jengo la ghorofa 4 pamoja na vitengo vya biashara na makazi. Mradi huo unasimamiwa kwa mashirikiano kati ya kamati ya msikiti wa Nyeri na kikundi cha Waislamu wanaojishughulisha na harakati za dawa. Harith Subait, Radio Teheran, Zanzibar.